Karibu Triz Sports. Mimi naitwa Crazy Business. Kwa Kiswahili niite kichaa biashara, lakini kule kwetu nyumbani wananiita Lukwale Lusuluza, na hapa nakuwa mlinda mlango mwenye jezi nambari 1 mgongoni. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Unaweza pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram @triz_sports. Najua kuna ubishani mkubwa sana wa nani mkubwa kati ya Simba na Yanga, lakini leo acha tujikite kwa Yanga. Hivi unajua yapo mambo mengi ya kusisimua yaliyofanywa na klabu ya Yanga tangu ianzishwe kwake mwaka 1935, na kubwa zaidi ni klabu hiyo ya Yanga kuwa kinara wa mataji ya ligi kuu bara, ambapo wamechukua mara 29 na kuacha mbali watani wao Simba Sports Club. Sasa Triz Sports inakuletea baadhi ya matukio ya kusisimua ambayo klabu ya Yanga imewahi kuyapitia na kuacha historia mpaka leo. 5-0. Mwaka 1968 Yanga ndio ilikuwa klabu ya kwanza kupata ushindi wa mabao mengi zaidi kwa kuwafunga wapinzani wao Simba katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga katika mchezo huo yalifungwa na Maulidi Dilunga na Saleh Zimbwe waliofunga mabao mawili mawili kila mmoja, na bao moja likafungwa na Kitwana Manara Popati. Mwaka 1969 na mwaka 1970 ni miaka ambayo Yanga iliingia katika rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kutinga hatua ya robo fainali kwa miaka miwili mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, sasa inaitwa Ligi ya Mabingwa Afrika. Mwaka 1969 Yanga ilikutana na Asante Kotoko ya Ghana, ambayo katika mechi mbili za nyumbani na ugenini walitoka sare ya bao 1-1 na kuamuliwa kwa shilingi. Mwaka 1998 ni mwaka ambao Yanga iliingia katika rekodi nyingine kwa kufanikiwa kwa klabu ya kwanza kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ingawa rekodi hiyo ilivunjwa kwa kishindo na Simba mwaka 2003 walipofanikiwa kutinga hatua hiyo kwa kuing'oa Zamalek ya Misri ambao walikuwa mabingwa watetezi. Mwaka 1993 na mwaka 1999 ni mwaka ambao Yanga iliingia katika rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kutoa taji la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kagame Cup, nje ya ardhi ya Tanzania, ambapo ilitwaa nchini Uganda misimu miwili mfululizo kwa kuifunga SC Villa katika fainali hizo mbili tofauti. Taji hilo kwa upande wa Tanzania, Simba ndiye kinara, ametwaa mara 6 akifuatiwa na Yanga mara 5. Mwaka 1977 ni mwaka ambao Yanga iliweka rekodi ya kumtoa mchezaji wa ndani Sunday Manara, baba mzazi wa Haji Manara, kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Uholanzi katika timu ya Heracles na kumkutanisha na wakali wa enzi hizo nchini humo Johan Neeskens, Johan Cruyff na Van Hanegem. Mwaka 1991 ni mwaka ambao mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Said Swed aliingia katika rekodi ya kuwa mshambuliaji mbabe wa watani zao Simba baada ya kuifunga timu hiyo mizunguko yote miwili bao 1-1. Mwaka 1968 hadi mwaka 1972 Yanga ilifanikiwa kuweka rekodi ya kuchukua mara 5 mfululizo kubeba kombe la ligi kuu mbele ya watani wao Simba Sports Club. Hakika klabu ya Yanga imekuwa ikijiwekea historia yake huku ikiwaacha mbali watani wao Simba, kwani ni miezi kadhaa imepita tangu klabu hiyo kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM, ambapo Yanga ilikosa kombe hilo kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini. Hao ndio wananchi, Dar es Salaam Young Africa, the club above all. Usisahau kusubscribe na kushare ili upate habari nyingi za michezo hapa Triz.